Haki huyaangalia madai ya maskini. Mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Hiyo ni Mithali 29 na mstari wa 7. Naongelea Biblia eh? Ujue kabisa. Sasa mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Kwa hiyo ukiona kuna mtu ambaye haangalii madai ya maskini, awe ni mtu ana pesa, awe ni tajiri, awe ni kiongozi, awe ni nani, yoyote yule ambaye haangalii madai ya maskini, kama ambavyo viongozi wenzake walikuwa wakifanya, kama vile ambavyo watawala wenzake walikuwa wakifanya, kama vile ambavyo wenye fedha wenzake walikuwa wakifanya, kama vile ambavyo wenye mamlaka wenzake walikuwa wakifanya, wakiangalia masikini. Na alikuwa anajua kwa sababu nini? Hebu fuatia maisha huyu mtu ametokea katika njia ya umaskini, kwa hiyo hawezi kukaa akala na matajiri kule, akacheka na matajiri huku akiminya maskini. Hii haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba huyu yeye anajua yale ya maskini anayangalia, lakini huyu anasema bali mtu mbaya hana ufahamu hata ajue. Kwa hiyo huyu mtu ni mbaya. Unapoona mtu haangalii maskini, hana na kama atawafanyia jambo ni kwa unafiki. Manake huyu mtu huyu Biblia inamkataa, Biblia inamkataa, Biblia inamkataa, inasema ni mtu mbaya ambaye haangalii maskini anakula nini, ambaye haangalii maskini anavaa nini, ambaye haangalii maskini huyu inatakiwa naye ayanyuke. Yeye anataka tu muda wote umwinamie, umpigie magoti. Kuna viongozi wengi sana wa nchi ambao hawaangalii maskini. Kuna viongozi wa nchi ambao wengi sana ambao hawaangalii kilio cha maskini. Lakini nakwambia kilio cha maskini ni hatari sana. Na ndio maana nakwambiaje, kama mtu yeyote asipoangalia kilio cha maskini, basi hata yeye, watoto wake na familia yake pamoja na vizazi vyote hawataangaliwa kamwe. Mimi nakwambia tuko hapa, angalia viongozi, angalia viongozi ambao wapo saizi. Angalia watoto wa Idi Amin dada watakapokuja hata kushika nchi, hata kama wataishi maisha fulani hivi, lakini ile heshima haipo. Angalia watoto wa Benito Mussolini, hebu angalia hicho kizazi, angalia kizazi cha Hitler, angalia kizazi cha watu wabaya ambao walipita, angalia kizazi ambacho walipita ni wabaya wakaharibu. Hebu angalia saizi, hata kama watakuja ile heshima ile inakuwa haipo tena. Hata kama kwa mtu mzuri mle, heshima inakuwa imeondoka kabisa. Angalia sana, Mungu akusaidie. Hata kama yeye, angalia matajiri wangapi, angalia wakati wa Magufuli ambao walikuwa watu wako juu saizi, watafute afu niambie wako wapi saizi. Kwa nini? Walikuwa hawaangalii masikini, walikuwa hawatendi haki. Kutenda haki ni kuangalia maskini. Maskini mtu mhitaji, sio kwa sababu amekosa kitu, ila ni mtu mhitaji yote yule ni masikini. Kwa hiyo lazima wa viongozi tujifunze kuangalia majira na nyakati, kuangalia waliotutangulia, kuangalia mambo yanavyoenda, na Mungu akutangulia na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina.